أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha mawaidha, kipindi ambacho huwa tunawalika mashekhe mbalimbali kuja kutujuza, kutukumbusha mambo yahusuyo dini yetu ya Kiislamu. Na leo walillahi alhamdu tunaye Fadilatu Sheikh Abdurrahim Saleh. Huyu ni mwalimu miongoni mwa walimu wa Azhari Sharif katika tawi letu la Tanzania. Faliyatafadhal mashkuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت جعلت الصعب سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها المشاهدون الكرام، تحت عنوان حق الوطن ومفهوم المواطنة في الشريعة الإسلامية يدور حديثنا مع حضراتكم في هذه الدقائق، سائلين ربنا تبارك وتعالى أن يؤمننا في أوطاننا، وأن يجعل بلاد المسلمين أجمعين سخاء رخاء مطمئنة.
Amin.
إن الخليل إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلوات وأتم التسليمات دعا ربه تبارك وتعالى أن يجعل المكان الذي ترك فيه زوجه والمكان الذي ترك فيه ولده إسماعيل آمنا مطمئنا. فقال ربنا تبارك وتعالى في سورة البقرة في موطن دعا فيه إبراهيم عليه السلام بالرزق ورخاء العيش ورغد العيش للمكان الذي يستقر فيه الولد والزوجة، حكى ربنا تبارك وتعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال: ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وفي سورة سماها ربنا تبارك وتعالى باسم الخليل إبراهيم، يقول ربنا تبارك وتعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا، أو هذا البلد آمنا، وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. فالمواطن الصالح الذي يريد الخير لوطنه يدعو ربه تبارك وتعالى أن يؤمن الله عز وجل وطنه وأن يدر الخير والرزق على وطنه وبلده.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadilatu Sheikh afungua kipindi chetu cha leo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kutujuza kwamba anwani aliyotuandalia leo ni jambo lililokuwa muhimu na hasa katika maisha yetu ya kila siku, nayo si lingine isipokuwa ni uzalendo na ufahamu wa uzalendo huo kisheria za Kiislamu. Nini Uislamu unasema juu ya uzalendo? Kuipenda nchi yako, kuwapenda na watu wa nchi yako. Nini tunaambiwa tuweze kushikamana nayo? Sema kwamba kwa mwanzo kabisa akanukuu aya ambayo Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, jaalia mji huu ambao nilioacha mimi, mtoto wangu nimeacha hapa, mke wangu yuko hapa, jaalie basi mji huu uwe na amani, na vile vile uwaruzuku miongoni mwa matunda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu kwamba na wale, kwa baada ya kusema kwamba uwaruzuku wale walioamini miongoni mwao, Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia na wale ambao waliokufuru nao vile vile watastareheshwa kidogo, kwa maana kwamba watapewa na wao, hawatonyimwa riziki eti kwa sababu ya kukufuru kwao. Watapewa riziki, lakini watakuja wapate adhabu iliyokuwa kubwa siku ya Kiyama. Hii ni kuonyesha kwamba namna gani uzalendo unatakiwa uwe mtu umeshikamana nao. Na si hivyo tu, bali katika sura nyingine Nabii Allah Ibrahim huyo huyo amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu jaalia mji huu uwe na amani, na vile vile uniweke mbali mimi, unitenganishe mimi, uniepushe mimi na kizazi changu juu ya kuabudia masanamu.
Kwani hakika ibada ya kuabudia masanamu siyo ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiamrisha. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu amuepushe na kuabudia masanamu, tena sio yeye peke yake, bali na kizazi chake, kwa maana na familia yake na jamii yake. Hii dua iwe yenye kuwafikia kwamba na wao wote waweze kuepushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuabudia masanamu. Hivyo basi tukiangalia tunakuta namna gani Nabii Allah Ibrahim alipokuwa akiwaombea dua watu wake kwamba Mwenyezi Mungu jaalia mji huu. Hiyo yote ni uzalendo, kwamba Mwenyezi Mungu unamuomba akulinde, aulinde mji huu, aupe amani mji huu, aweze kuupa mazuri katika mji huu. Hii yote ni kuonyesha namna gani Nabii Allah Ibrahim alivyokuwa akiupenda mji ambao ni wa Maka, mji ambao aliacha pale familia yake. Hii ni kuonyesha namna gani tunavyotakiwa tuwe wenye kupenda nchi zetu ili kuweza kuombea dua la kheri, kwani nchi yako ikiwa ina kheri, basi na wewe ndiye ambaye utakayeneemeka wa kwanza, kinyume cha mtu mwingine. Hivyo basi nasi kupitia hili basi tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi zetu ziwe za kheri ili tuweze kupata neema zake. Fadhila Shekhe anaendelea.
نعم، إن القرآن الكريم يخبر كما جاء في سورة النساء أن إخراج الناس من أوطانهم وأن إخراج الفرد من وطنه ومن بلده ومن مرتع صباه ومن المكان الذي ولد فيه وترعرع فيه ونشأ هو أمر شاق على بني البشر. قال ربنا تبارك وتعالى: ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. فشق عليهم أن يخرجوا من أماكن تعلقت بها قلوبهم وسكنت في شغاف قلوبهم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وفي آيات أخر من آي الذكر الحكيم يربط ربنا تبارك وتعالى بين الدين وبين الوطن، فلك أن تتخيل هذا الربط وهذه العلاقة الوطيدة، إذ الدين يحتاج إلى وطن يقيم فيه الإنسان شعائر دينه. قال ربنا تبارك وتعالى وهو يوضح لنا الأطر والأسس التي من خلالها نتعامل مع غير المسلمين، قال ربنا: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم. فتأمل هذه الرابطة القوية وطيدة الصلة بين الدين وبين الوطن. والآية بعدها: إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. إن ربنا تبارك وتعالى لما علم تعلق قلب النبي صلى الله عليه وسلم بمكة قال له واعدا إياه بالرجوع إليها: إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قال بعض أهل التفاسير عن ابن عباس: إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى مكة. هذا إن دل فإنما يدل على مكانة الوطن ومكانة المكان الذي ولد وتربى فيه الإنسان، سائلين ربنا تبارك وتعالى أن يرزقنا الحب الصادق لأوطاننا.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta Fadhila Sheikh juu ya namna gani tunavyotakiwa tuweze kuwa sambamba kabisa na uzalendo. Anasema kawaida ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu yanakuwa ni jambo gumu sana mtu kumuondoa mahala pale ambapo alipolelewa, mahala alipozaliwa, mahala alipokulia, ukamuondoa ukampeleka sehemu nyingine isiyokuwa ile. Anasema kwamba ni jambo ambalo litamhuzunisha sana mwanadamu huyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamjalia pale ndipo mahala ambapo yeye amejaliwa kuwepo.
Kwa hiyo amezaliwa pale, amelelewa pale, amekulia pale, huenda akazeekea pale, mwingine mpaka akafia pale pale. Hili ni jambo ambalo mwanadamu analolipenda. Ama kumtoa sehemu ile na kumpeleka sehemu nyingine iliyokuwa ngeni na yeye, iliyokuwa hana mazoea nayo, anasema kwamba ni jambo la kumtesa mwanadamu huyo. Na hivyo basi namna gani Nabii Allahi Ibrahim alivyoweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba awajalie pale uwe ni mji wa amani. Si hivyo tu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye vile vile kwa kuwa aliishi mji wa Maka muda mrefu na vile vile akaanza pale katika dawa yake, na hivyo basi walivyokuja kumtoa wale Makureshi, akasema, akafikia kusema kwamba mimi kama si kunitoa watu wake mji huu ningeendelea kuwepo hapa hapa, kwa maana kwamba alikuwa ameupenda mji wa Maka. Na hivyo basi mtu anapoupenda mji wake, elewa kwamba ni moja katika uzalendo, na uzalendo huo sio labda ameuzusha yeye tu, bali Uislamu umeweka sheria kwamba mtu awe ni mmoja katika wajenga nchi ile na awe ni mzalendo, kwa maana ya kwamba awe anapendelea kheri katika mji wake au katika nchi yake. Hii ni kuonyesha fika kwamba unapokuwa mzalendo basi elewa kwamba hiyo ni moja katika mambo ambayo yaliyokuwa wajibu kwako tena kidini, kwa sababu Uislamu haukuliacha jambo likawa linakwenda tu hivi hivi. Hapana, kila jambo litakuwa limewekewa hukumu yake, na hukumu ya mtu kuipenda nchi yake anasema kwamba ni moja katika imani. Mtu anaweza akawa mwingine labda kutokana na jambo fulani likawa limetokea kumkera, basi akafikia hatua mimi bora ningekuwa katika nchi yoyote nyingine isiyokuwa hii. Hapana, nakwambia sahihisha usemi wako na elewa kwamba kupenda nchi ni moja katika mambo ambayo yaliyopo ndani ya sheria yetu ya Kiislamu. Fadhila Sheikh anaendelea.
نعم. في كتاب ربنا تبارك وتعالى: أخذ الله العهد والميثاق على بني إسرائيل ألا يخرج بعضهم بعضا من ديارهم. هذا دليل على أن للوطن في القلب مكانة. قال ربنا تبارك وتعالى: وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. أخذ الله عز وجل عليهم العهد والميثاق ألا يخرجوا الناس من ديارهم، فإن الناس تتعلق بالديار التي فتحت أعينها أول ما فتحت عليها. وفي سورة البقرة أيضا يبين ربنا تبارك وتعالى أن إخراج أناس من أقوامهم كان مدعاة لأن يقاتلوا ولأن يجاهدوا من أجل أن يستردوا أوطانهم، ومن أجل أن يدافعوا عنها، ومن أجل حمايتها من الأعداء الذين يريدون اغتصابها. قال ربنا تبارك وتعالى: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وفي موطن آخر من آي الذكر الحكيم يبين ربنا تبارك وتعالى أيضا أن خروج الناس من أوطانهم هو غاية من غايات الجهاد السامية، دفاع الناس عن أوطانهم وعدم إخراجهم منها غاية من غايات الجهاد السامية. قال الله تبارك وتعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo Fadhila Sheikh juu ya namna gani aya mbalimbali zinatiririka kuzungumzia uzalendo. Kipindi kilichopita Fadhila Sheikh alizungumzia aya mbili ambazo zinakwenda sambamba. Moja imekuja kwa kutubainishia kwamba Mwenyezi Mungu hatukatazi sisi kuwafanyia ihsani, kuwafanyia wema wale watu ambao wasiopigana nasi katika dini, bali tunatakiwa tuwafanyie wema na tuwafanyie uadilifu. Lakini aya inayofuata kwamba lakini anakukatazeni Mwenyezi Mungu kuwa nao karibu, kufanya urafiki na wale wanaopigana nanyi katika dini, na wanakutoeni katika majumba yenu au wanakutoeni katika miji yenu, hao bwana usifanye nao urafiki kwa sababu si watu wema. Na hii inaonyesha fika kwamba mtu akifikia hatua mpaka kukutoa katika mji wako, basi huyo elewa kwamba hana wema na wewe. Kwa hali hiyo basi Uislamu ndio umekataza kwamba usiwe karibu na mtu aina hiyo. Lakini yule ambaye unaishi naye pasi na mikwaruzo yoyote, pasi na ukwasi wowote, mkawa mnaishi vizuri kwa amani tu, hali ya kuwa nyinyi watu mmetofautiana imani, yeye na imani yake na wewe na imani yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapo hawakatazini kuishi nao vizuri, kuwafanyia wema, kuwafanyia hisani na uadilifu. Na hivyo basi yaonyesha fika kwamba unapofanya hivyo elewa kwamba hiyo ni moja katika uzalendo, kwa sababu hakutatokea mmoja kuweza kumtoa mwenzie katika mji ule. Sio yeye kukutoa wewe, bali hata wewe hutakiwi kumtoa yeye, kwa sababu nyote mnaishi pamoja na wote mnaishi katika nchi moja kwa maelewano na masikilizano na mapatano mazuri tu. Mnaweza mkapanga yenu ya maendeleo ya nchi yenu na vile vile yakaenda hayana tatizo lolote. Hivyo basi tuelewe kwamba Fadhila Sheikh leo amekuja kutukumbusha juu ya namna gani uzalendo unavyoweza kuchukua nafasi katika kupeleka mbele maisha yetu, lakini sio hivyo tu, bali na ibada, kwa sababu anasema kwamba kuna fungamano hapa kati ya ibada na nchi. Huwezi ukafanya ibada bila kuwepo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba uko hapa duniani, na duniani kwenyewe ni katika nchi ambayo unayoishi nayo vile vile inatakiwa iwe na amani ili uweze kufanya ibada zako. Kwa hiyo basi imefungamana kati ya ibada na kati ya uzalendo. Kwa hiyo basi hivi ni vitu ambavyo vinavyotakiwa uweze kushikamana navyo vyote ili kuweza kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu na vile vile kwa unyenyekevu, kwani hakika kama patatokea na lolote la kuharibu nchi yako, basi elewa fika kwamba una wajibu wa kuitetea nchi hiyo. Tena Fadhila Sheikh asisitiza kwamba miongoni mwa jihadi ni mtu kuitetea nchi yake. Wameingia watu kutaka kuharibu amani iliyopo, basi simama kidete katika kuzima jaribio hilo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yako watu waweze kuishi katika amani yake. Hivyo basi kwa ufupi na kwa kuwa muda unakimbia mno, basi nimuombe tu Fadhila Sheikh hivi sasa atupe usia wake. Ma wasiyatuka lilmushahidina alkiram?
وصيتي لنفسي ولإخواني من المشاهدين أن نحافظ على أوطاننا، فالأوطان من أغلى ما يملك بنو الإنسان، مقتدين في ذلك كله برسولنا صلى الله عليه وسلم الذي اشتاق إلى مكة والذي دعا أن يرجعه الله تبارك وتعالى إليها، أو دعا أن يحببه وأن يحبب المدينة إليه وإلى أصحابه كما يحبون مكة تماما. لما رأى اشتياقهم إلى المدينة إلى مكة قال: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا لمكة أو أشد. إن النبي صلى الله عليه وسلم دافع عن المكان الذي عاش فيه وأحب المكان الذي ولد فيه. هذا درس عظيم نتعلمه من رسول الإنسانية صلى الله عليه وسلم الذي علم الناس كل خير ودل الناس على كل خير. تحضرني أخيرا جملة قالها بعض الفلاسفة، قال: أفضل أن أعيش مزارعا في بلدي خيرا من أن أكون حاكما خارج بلدي. هو يفضل أن يكون في بلده حتى ولو عمل بالزراعة والفلاحة خير من أن يكون في بلد غير بلده وهو يتولى الإمارة والحكم فيها. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على من علم الدنيا الوفاء.
وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo akunja jamvi la kipindi chetu cha leo Fadhilatu Sheikh juu ya namna gani usia wake. Anasema anatuhusia sisi pamoja na anajihusia na yeye mwenyewe juu ya swala zima la kulinda nchi, kuwa mzalendo, kwani ameegemezea juu ya tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitoka pale Maka, wakati ule alikuwa ametolewa, na hivyo basi alikuwa anasema kwamba laiti kama sikunitoa mimi watu wa Maka nisingetoka kwenda sehemu yote. Lakini vile vile akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, nipe mimi mapenzi ya mji wa Madina kama vile ambavyo ulivyonipa mapenzi ya mji wa Maka, au unipe mapenzi ya Madina zaidi kuliko hata yale ya Maka. Ni kuonyesha fika namna gani uzalendo unavyoweza kumsababishia mtu aweze kuipenda nchi yake, kupenda mji wake, ili aweze kuyafanya mambo yake ya kimaendeleo katika mji huo na nchi hiyo. Vile vile akanukuu hapa usemi wa wanafalsafa, aliwahi kutamka mwanafalsafa mmoja kwamba mimi kwa maana ya kwamba niko radhi na ninaona ni bora kuishi katika nchi yangu hata kama nikiwa ni mkulima, ni bora zaidi kuliko kwenda katika nchi ya watu wengine nikawe kule ni hakimu au nikawe kiongozi katika nchi za watu wengine. Anasema mimi kwangu hilo si bora, bali bora niwe katika nchi yangu na niwe hata mkulima kuliko kwenda katika nchi za watu wengine nikawa kiongozi kule, nikawa ni hali kwa maana ya kwamba hata nikaishi vipi, lakini maendeleo ambayo utakayoyafanya kule si mengine hayamishiki. Kwa hatimaye utajikuta kwamba ukirudi huku unahitajika ufanye tena maendeleo kama yale. Hivyo basi anasema kwamba mara nyingi mwanadamu anapenda sana pale ambapo aliyopo, basi ayafanye maendeleo yake pale alipo, na hata ikawa wakati wa kutetea nchi yako, basi elewa kwamba huo ni wajibu kwako kuweza kuitetea nchi yako kwa namna mbalimbali. Imefikiwa na jambo lolote, basi elewa kwamba wewe una haki na una wajibu wa kuweza kuitetea nchi hiyo ili ibaki na amani yake na watu wake waweze kuendelea kuishi pasi na vikwazo vyovyote. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhilatu Sheikh ametuhusia katika kipindi hiki, na hivyo basi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao wenye kuyasikiliza maneno na vile vile wenye kuyafanyia kazi. Shukrani za dhati kwanza zikufikie wewe ambaye uliyetenga muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie mpiga picha wetu ambaye aliyekitengeneza kipindi hiki mpaka kikakufikia wewe mtazamaji. Basi elewa kwamba kulikuwa na mpiga picha ambaye yuko nyuma ya kamera, yeye hatokei, lakini anasababisha watu kuweza kutokea na kufikisha ujumbe kama huu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini vile vile nimpe shukrani za dhati kabisa Fadilatu Sheikh Abdurrahim Saleh kwa yale ambayo aliyokuja kutukumbusha kwa siku ya leo, an yakuna fi mawazini hasanati insha Allahu yauma alqiyama. Ndugu yenu katika iman Sheikh Yahya Mkali, katibu wa mudiri wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam, na kuahidi tutaonana tena katika kipindi kijacho Mwenyezi Mungu akipenda. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.